Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.
This moment of need, Jehovah, this moment of morning, Jehovah, we cast all our anxieties unto you, Jehovah. May you be with us. May you fill us, Jehovah. May you make us have peace and have comfort in this journey. May you bring sense in our lives, Jehovah. May you make us run through this mission in a comfortable and a peaceful way without fearing much, Jehovah. You told us to never fear, for you got us, for you care, Jehovah. We plead for your mercies and favors, Jehovah. Enable us to go through this mission, Jehovah. Also in front of us, Jehovah, we have been blessed and been favored, Jehovah, to have a meal in front of us, Jehovah. As we take it, Jehovah, may you make us energetic. May you make us strong, Jehovah. Let us move in an extraordinary way, Jehovah. Let the enemies never catch us. Let the enemies not see our moves, Jehovah. Enables our body to be strong. And in Jesus' name I do pray and trusting as I believe that the journey will be a success. Amen.
Amen, amen, amen. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Paul. Mambo iko namna gani upande wa mguu? Kwa sababu jana nakumbuka ulilia sana na ukasema umeumia, although tulienda hospitali. Pia ni poa uweze kutu update vile unaendelea.
Yeah, the leg is, though I'm limping, but I have to move on. Lazima nijikaze. It happened the way it happened. It was an accident. But I thank Lord my leg was not broken completely. It is a fracture at the joint kwa mguu hapo kwa heel. But the leg is not completely broken. But I thank Lord, naendelea vizuri. Na I'm hoping for the best. Yeah, I'm hoping for the best. Sitalia sana, 'cause I have to be a man. And we have to be strong. Saisi wakati wa kulia. Ara Pastor, this is not the time to cry. We are at war and we cannot stand a chance of showing weakness.
Yes.
So we have to fight, we have to stand. So my leg is healing, and I do believe that God will strengthen me enough to put us into a success. So mguu inaendelea afadhali kwa saa hii. Hata kama naweza tembea nashukuru, because right now sikuwa naweza simama, nilikuwa nimeisha nguvu kabisa. But for now I'm good. That is all.
Thank you, thank you, thank you so much. So I think Mr. Paul, pia wewe nitakwambia tuendelea kujipa nguvu.
Yeah.
Najua kukuja mission ambayo unaokoa hata mtu ambaye si wa familia yenu na unapata majeraha na bado unaendelea na hiyo mission, inaonyesha utu na unaonyesha ukarimu. Mungu awabariki nyinyi wote, si ndio? So tukiendelea pia nitaambia Mr. James niye anatupakulia chakula. Yes, niye atatupakulia chakula na pia kuanzia hapo guys, I think nitapeleka hii mic upande wa Mr. DCI na yeye ndio pia aweze kutuambia mambo mawili matatu tukiendelea na safari, si ndio? So Mr. Frederick, uko namna gani?
Yes. Niko poa.
Yes. I think ni wewe umeweza kucommand na ukasema senior. Mr. James, soda iko hapo, pakulia watu chakula tuende tukienjoy pia, si ndio? Sababu baada ya hii mambo yote, baada ya dhiki wanasemaga ni faraja, si ndio?
Yeah.
Lazima tukule kwa sababu ndio tupate kanguvu ka kuendelea na mission. Mr. DCI.
Yes.
Yes.
What should I say?
Yeah, ukoje Mr. Frederick? Kwanza tuanze hapo.
Ay, nilikuwa poa.
Kabisa, lakini saa hii si yuko vile nilikuwa.
Aha.
But all in all,
Yes.
God is good and kitu ikifanyika imefanyika na sababu.
Ni ukweli.
Imefanyika na sababu.
Chakula iko hapa Mr. Jemo. Aha.
Jua Pastor amekuwa mmoja wetu na kupoteza mama
Yes.
sio kitu rahisi. Mimi sijui mama yake, but vile nimesikia ni mama, kuna vile hata mimi imenigusa kulingana na relationship yenye niko nayo na mama yangu.
Yes sir.
So
Director, nifungie hiyo mshipi hapa tu. Hata kama hutajifunga. Unasema unaweza ifunga. Aha.
tutaendelea na safari.
Yes.
Kando na hiyo, unajua mtu anaweza akajiuliza maswali mingi, hata wewe unaniuliza maswali mingi sana,
Yes.
but I want to say maswali yako iko na jibu,
Yes sir.
and jibu yenye niko nayo kwa yule mtu mwenye ako pale nje, labda anaweza ona kama it was a lame excuse.
Yes sir.
Anaweza sema vile kuna mtu mwingine ako slow.
Yes.
Oh, hii ni yangu. Thank you. Ama anaweza akasema nilikuwa nifanye hivi na hivi na hivi.
Okay.
Always
Kwanza kama hiyo ya kukosa kufyatua watu miguu.
Hiyo AC inaweza fika huku kweli?
Tunaweza fungua mlango pia. Acha niongezee.
Juu huku kuna kaa ni joto. Joto imekuwa mingi, but iko sawa sasa.
Inafika?
Nimefungua dirisha iko sawa.
Tunazima AC sana juu ya nini watu waweze kusikia.
Juu ya kelele ya.
So watu wanaweza fungua dirisha pia joto ikizidi.
Sasa
Aha.
kenye nilikuwa nasema,
Yes sir.
mtu anaweza nilaumu ama jiulize mbona sikufanya hivi na hivi.
Yes. Kuku yangu iko wapi?
Eh?
Aha.
James unasemaje?
Maliza kuongea kwanza.
Anasema chipo ni mbili, so tunashare.
Chiponi mbili.
Yeah, hiyo na hiyo. Hizo zingine hakuna chipo nyingine.
Oh. Na hii ni kuku. Pia tuna share.
Hapana. Kila mtu akona yake.
Mimi bado.
Niweke kasoda kangu hapa.
Bravo.
Ah, chipo kwa.
Mkubwa, tunaendelea, tunakusikiza. Aya, ni nini inalia kama kuku?
Mpaka hapa chipo.
Sauti inalia kama kuku.
Wapi?
Nitainua mikono hivi jamani.
Najua watu wako njaa guys, eh? Hatujakula. Aha.
Unataka niongee?
Ni kama ulikuwa unaongea.
Wacha tukue na
Hebu bana.
table manners. Unajua that's a serious nini information yenye huwezi kuwa unapeana ukiwa una concentrate kwa chakula. Sasa ukuli chipo.
Baadaye.
I'm almost done, senior. Wala umeshiba?
Chakula nibakishia.
Oh.
Nataka tuguze na nini kikaa hivyo.
Eh?
Kasogole yako na nini hapa? Anaweka chipo maji. We, hii maisha hii. Hii maisha hii. Watu wako sawa?
Yeah.
Nipeke gine bana. Afigumu umejiwekea hapo.
Nimejiwekea hapo kitu fulani sana. Na kuna kajuice kamebaki ya shida. Nimejiwekea hapo. Unajua hapa kuna mnyama ako hapa anaitwa Kondoo.
Eh?
Naona mnyama ako hapa na kuna simba iko hapa.
Ulikuwa umeniuliza swali ama nilikuwa naongea?
Ulikuwa unasema unatuelezea.
Kenye nilikuwa najaribu kufanya, labda kuna mtu pale nje ama hapa ndani mwenye anaweza ona kama vile sikutumia bunduki nilifanya vizuri ama nilifanya makosa. First of all, it is advisable hii mission unafanya hii mission ukiwa na afya, ukiwa kuna kitu inakusumbua akili, you can do better. And so cha muhimu ile kitu naangalia sana kushinda kila kitu is my safety and the safety ya wale watu tunafanya na wao kazi, unaona? Kwa sababu
Aha.
ndio naweza tumia, but huenda ikawa kutumia hiyo nini huwezi ua kila mtu. And remember there was a camera on, huwezi piga tu watu hivyo hivyo risasi kwa kamera. The next thing,
Yes.
wale watu lazima ujue kudeal na illiterate people.
Yeah, true.
Wamekuja wakiwa na panga
Aha.
na walikuwa kama ni kama walikuwa wengi kutuliko. So tuseme for example, kila mtu alikuwa na mtu wake na ako na panga.
True.
So kama ni kupiga, naweza piga yule mtu mwenye ako karibu na mimi. The moment wale wataona mtu wao ameumizwa, what will be their reaction? Wewe uko hapo, hakuna kitu uko nayo na yule mtu ako na panga, si atakufyeka?
Ni ukweli.
Sasa hiyo ni kama sitakuwa najua kenye nafanya. Unaona?
Yes.
Saa zingine you think kwanza.
Okay.
It is not all about shooting au nini nini. We are trying to address the situation to make sure that wale watu wenye nimeenda na wao hakuna mtu ameumia.
Yeah, true.
Unaona? Wale watu wanaweza kukata na panga, labda yule mwenye ako karibu na mimi, unajua lazima pia nijifanye na waogopa ndio to win their trust.
Okay.
Unaona? Kwa sababu the moment umeanza kusumbua, sitaki soda. The moment umeanza kusumbuana, kuna mmoja wetu anaweza umia.
Yes. Yes.
Mimi niko na hiyo nini inani protect, si ndio?
Yes.
What about yule mtu mwenye ana? Bravo, funga hiyo ifike juu.
Aha.
What about yule mwenye ana? Si hiyo itakuwa itamletea shida.
Ni ukweli. Yeah, true.
Umeweka mafuta ya ndege.
Itaenda. Aha. Angalia time. Si hapo tuliona ni 120 kilomita.
So kulingana na mimi, hiyo ndio ile sababu yenye ilinifanya nisitoe bunduki.
Okay.
I have to know whether you people are safe or not. Unaona?
Si bunduki ilikuwa inatu protect.
Hiyo ilikuwa inatu protect
Aha.
kwa vile nilikuwa nayo. Wajua wangeenda to the extent ya
Hiyo kitu ni ya soda.
Yaani?
Hiyo kitu ya soda. Hiyo kiburi yako.
Unataka kuniongezea?
Ah, hawa hawataki.
wangeenda to the extent ya kutumia panga yao. Sasa kutoka hapo, wajua hapo obvious lazima unatumia.
Ni ukweli, ni ukweli.
Unaona?
Yeah, true.
Sana sana lazima nijue kama mko safe.
Yeah.
Mumesimama pale, wamejua tuko pamoja. Mimi nimesimama hapa na mtu mmoja, mwingine amesimama na pasta, mwingine amesimama na wewe.
Yes.
Paul ako na mtu wake, kuna wengine wamebaki hadi extra na wako na panga.
Yes, sir.
The moment wataona nimeumiza mwenye ni mmoja wao, watataka kurevenge.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Na wale ni sio watu unaweza ingia nini nao, wajua huwezi reason together na wao.
True.
Lazima kitu ya kwanza uonyeshe wamewin. Juu sasa mkiwa pale wewe unajua ni nini unataka.
Mhm.
The moment wamewin sasa wanaosongea akuwe ni kama anakucontrol.
Yes.
Unaona?
Eh,
The moment umefanya hivyo ujue huyo mtu hana nini.
ni ukweli.
So leo tunarudi hapo.
Yes. Hata ndio tumeenda hapo.
Na kama tunarudi hapo vile tunaenda,
Mhm.
nataka tujifanye ni kama tumekubali tumeshindwa.
Eh,
Unaona?
yes.
Na the moment utaonyesha mang'aa uanze kupigana na wao,
Eh,
sitaki mtu kati yetu hapa aumie.
true.
Kwa sababu hiyo itakuwa burden kwetu, vile Bravo alikuwa ameumia.
Mhm.
Hatutaki mtu mwingine tena afanye nini?
Aumie.
Aumie. Hatutakuwa tunajua kenye tunafanya.
Okay, ile mikakati ambayo unataka tuweze kutumia ndio tuweze kumpata Charles ni mikakati kama gani?
Sauti yako, pandisha sauti ndio nikusikie.
Okay, nauliza mikakati ambayo umepanga tuitumie ndio tuweze kumpata huu mmoja wetu ambaye tuliona ni kweli yako huko.
Ah. Mm.
Na kabla maybe hata unijibu hiyo, pia niko na maswali inanikujia kwa kichwa.
Mm.
Kwa nini unaona hao watu wanakataa na Charles?
Mm.
Kwani kuna shida gani hapo?
Wajua pale kama uliweza kuona
Mhm. Mhm.
pale wale watu wamekuwa protected na mambo na uchawi na uganga.
Mm.
Si uliona wako mmoja wao alikuwa hapo, sijui alikuwa mchawi ama alikuwa mganga, but kulingana na vile alikuwa anafanya mambo zake alikuwa anakaa mganga.
Eh,
So those people are protected na vitu kama hizo, unaona?
yes.
Na unaona mtu kama Charles wakiwa pale, kulingana na vile tulimuona, sio yule mtu ambaye ako yule Charles mwenye tunajua, hayuko sawa.
Yes. Yeah. Hiyo nayo ni ukweli.
So wamepata mtu ambaye wana misuse,
Mhm.
anatumika vile wao wenyewe ndio wanataka,
Yeah, true.
na unaweza pata hata hakuna salary yenye analipwa for the services is offering there,
Yes.
unaona?
True.
So according to me those are some of the reasons yenye naona ama nafikiria
Mhm. Mhm.
inaweza kuwa inafanya wakatalie Charles, unaona?
Mm. Mm.
Ama unaweza pata tena
Mhm.
ndio huyo jamaa aende hapo,
Mhm.
maybe there was an agreement of which I'm not sure,
Mhm. Yes.
ama wameona nyota ya huyo jamaa
Yes.
inaweza ikafanya nini, inaweza ikaleta labda hiyo mali yenye iko hapo, huyo jamaa ndiye ameshikilia hiyo mali, unaona, kulingana na vile walimfanyia na nini na nini.
Na eh, unajua Mr. Charles alikuwa kigajo, so kuna ile maybe wanaona anaweka security vizuri.
Mm.
Okay, tukirudi hiyo upande ingine, hii upande ya Mr.
Mm.
James.
Yes.
Mr. James, unaweza kuwa tu mkweli utuambie ni nini hiyo mlipanga ama ilifika wapi ndio ukapeana Charles, ndio at least hata tukifika pale tutakuwa na ile mwelekeo mzuri, tutakuwa tumejipanga kujua vile tutahandle ile maneno, kwa sababu hatuelewi. Sababu wakati tulikuwa tunaenda, unakumbuka haukuwa ready kutuambia haswa mlitupitia njia gani ndio Charles akaweza kufika hapo, ama wale watu mnalileta aje na wao ndio ikafika uliwapea Charles.
Charles sio Charles, nilikuambia kuna wazee ni tulikuwa tumeenda kuangalia mahali. Wale nilikuambia twende tuangalie, hao ndio walikuwa na Charles. Sasa wao ndio walileta Charles huku. Na venye walikuja hapa, kuna venye waliongea na mwenye hiyo boma
Mhm.
na Wakapeana Charles. Venye walimpeana huyo mzee mmoja aliniambia sababu umeshindwa na chenye tulikuwa tumeagana, wacha tupatiane huyu na usiwahi muuliza. Sasa nikauliza, kwani mlikuwa mmepanga nini? Mmepanga aje ndio mpeane? Wakasema wameandikiana. Hata ulisikia ule kijana mmoja, sijui wewe ulikuwa unaendesha gari wakati ule kijana alishikwa na Bravo akawekwa hapa kwa gari na Freddy ule tulienda naye hiyo siku, kuna kitu alisema hapa. Saa hiyo Pastor ulikuwa hapa, huyo alikuwa wewe ulikuwa umeachwa nyuma. Alisema lazima Charles hatuwezi kupeana, sababu wao waliandikiana Charles afanye kazi miaka 5 na wakapeana 277,000. Watatuambia si tunaenda hapo hapo. Nilisikia sasa hapo hivyo, tutaongea nao utasikia. Sijui wewe ni kama hukusikia, wewe ulikuwa unaendesha gari, si alikuwa anaongelea hapa eh. Sasa ilikuwa hivyo, na mimi nilikuwa nawaambia Charles yako na Charles najua mahali yako. Sasa wewe huko unaniamini. Sasa akafika mahali niamini, akakataa tena kuniamini, lakini Freddy,
Pandisha sauti mzee.
Freddy, kwani niko nje? Si tuko hapa sisi wote eh?
Unaongea polepole. Unaongea polepole.
Nasema aje, hamukuwa mnaniamini au sasa wewe ndio hukuwa unaniamini kabisa, lakini dakika ya mwisho
Eh. Eh.
ulitulia na ukaniambia na tukaongea, sababu hii tungefanya hivyo kitambo, tungekuwa tumemaliza hiyo nini.
Eh. Tulikuwa tumemaliza.
Sasa twende tuchukue Charles, twende tusikiane wale watu, tuchukue Charles, twende tuchukue Ibrahim, tuwarudishe nyumbani hizo maneno zi. Na kuna kitu nataka kuambia
Ulisema Ibrahim wako wapi?
Ibrahim ako Kangundo
Anafanya kazi gani?
kwa nini ya kahawa, kifaktori cha kahawa kwa mtu eh.
Okay. Aha.
Sasa mimi unajua senior haukuwa una kuna mahali ilifika mpaka nikashangaa shida ni nini, sababu mi nakwambia twende tuchukue Charles, unaniuliza unatupeleka wapi, unatupeleka wapi?
Eh.
Lakini ni uzuri sababu umeenda na ukajionea, sababu ulikuwa unaniambia ulikuwa ati Charles ulimuona akiwa amevaa suti ati amenyolewa. Sasa suti za Charles ni ng'ombe ndio hizo uliziona. Yeah. Nilikuambia hiyo vitu sasa mlikuwa mnasema ati mambo za mauchawi. Sasa ningekuwa mtu mbaya hata ningefika hapa, si ningekuwa na wasapoti hao watu. Si uliona ule mwingine mliniacha hapa naye kwa gari. Mimi hiyo ni ya mafingumu, unashinda ukiniitaita mafingumu. Hata saa hii nimesikia ukiniita tu mafingumu hapa kwa gari tukikuja. Eh.
We?
Senior,
Yes sir.
ile kitu ilikuwa inafanya labda nikwambie nashuku hao watu wanatumia uchawi ni ya kwamba unaona vile kijana hao kwenye nini mwenye tulikuwa tumechukua
Eh.
kwenye tulikuwa tumempeleka kwa ile station hayuko hapo.
Yes.
And nasikia amerudi, alikuwa amerudi huko nyumbani. So ni kama walimuita.
Na uchawi.
Walimuita na uchawi akaenda juu hata hao watu hawaelewi alirudi kwa hiyo boma yao aje.
Okay.
Unaona?
Eh.
So kuna uganga walikuwa wanafanya hapo.
Eh.
Sababu wakati vile mlikuwa mmeenda tukabaki hapo na pasta tukijificha hapo kidogo ndio wapite.
Yes.
Nilisikia wakisema wakiwa wanacheka hapo wanasema tunajisumbua bure, huyo atarudi.
Eh.
So labda walifanya mauchawi yao, huyo jamaa akarudi.
Eh.
Unaona?
True.
Sasa hii tukienda pale, sijui hii gari tutaacha nyuma kidogo.
Yes.
Sitaki waone gari.
Okay.
Na tukienda hapo tunaenda kwa hiyo boma direct.
Utanikumbusha ni wapi, Mr. James? Juu mimi huku sijui. Aha.
So tutaenda mpaka hapo na utafunza Kasokori kuweka hiyo ile hidden camera.
Oh, kale ka hidden. Yeah.
Wasione, wajua labda saa zingine wanaweza kuwa wanapiga kelele juu wanaona kamera.
Eh.
So aweke ile hidden camera na akuwe anasimama kwa umbali. So in case kuna nini asikuwe ana nini,
Okay.
wasimfikie. So tutaenda pale, tunaenda kuongea na wao tujue ni nini wanataka. Unaona?
Yes, yes.
Huyo Charles sio wa hiyo boma, si hajazaliwa kwa hiyo boma, na wanakataa kwa nini asitoke hapo.
Yes. Yes.
Unaona, kwa sababu nimekuwa nikiongea na familia yake
Yes, sir.
na niliwaambia kukuja na wao huku inaweza tuletea shida.
Yes.
Wanaweza kuja huku na ile hasira yao, wajua kama ingekuwa mtu wa familia angekuja na waone mtoto wao, labda wangekubali kuenda vile tulienda bila Charles, na ingeleta mambo mingi.
Yeah. Eh. Yes.
So niliwaambia wakae tu kimya, kama tunawahitaji tutawaita.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Na tutakuwa tukiwa update kila kitu ambayo tutakuwa tukifanya ndio wajue,
Yes.
lakini si kuwa nataka wakuje waandamane na sisi hapa kwa hii vision.
Yes.
Yes. So tukienda pale tutakuwa tunaongea, sitaki mtu wa kukasirika,
That's good. Yes.
hata ufanyiwe nini, nataka mtu unaongea tu pole
Eh. Pole pole.
pole pole. Tunataka kuwaingiza box, tujue kwanza.
That's good.
Kitu ya kwanza tunataka kujua mbona wanakataa sitoke hapo. Unaona? Ulisikia wakisema ati yeye anaongea tu na ng'ombe, ati aongei, anaongea tu na ng'ombe.
Eh.
Unaona, hiyo ni uchawi wamefanya. So lazima tutawaongelesha hivyo pole pole, tujue shida iko wapi.
Yes.
Ikiwa wameleta ile nini ile hiyo kelele walikuwa wameleta last time, sitaki mureact.
Yes, sir. Aha.
Nataka tunaenda tu pole pole.
Yeah, true.
Unaona? Sababu tukiwa juu na wao pia wakuwe juu, hakuna kitu tutasolve, tutaumizana hapo tu bure.
Eh. Yes. Ni ukweli.
Yeah.
Na hiyo ni ya maana sana sana.
So lazima tufike pale bila gari.
Eh.
Gari tutaacha hata huko kwa nini hapo nyuma kidogo,
Yes.
ndio tuende mpaka pale. Tuambie sisi hatuna fujo na tunataka tuongee. Yes.
Yeah, true. Hiyo ni ya maana. Tumesikia upande wa kutafuta amani uko chonjo. Naye pia Pastor, ningeomba tu hata kama tunaelewa situation yenye uko saa hii, tuambie nawe upande wa kanisa mambo iko namna gani?
Yes.
Upande wa kanisa mi naweza sema
Aha.
no good without pain, no gain without pain.
Okay. Okay.
Kwa hivyo wakati wote unashinda lazima u expect there will be a pain. Kuna venye utapitia. Ukiona mtu yoyote ambaye ameprosper, amesucceed, amepitia.
Yes.
It is not just a walk over. Kwa hivyo hizi zote magumu tunapitia, they are just but to prepare us.
Yes, sir. Okay.
Inatuweka tukue strong.
Yes.
Yes. Kwa hivyo ninajua mi nilikwambia tukikuja ya kwamba Mungu atatenda.
Aha. Yes. Yes.
Na kwa wakati wake atatenda.
True.
Na God, Mungu ako na reason kabisa.
Okay.
Kwa hivyo najua this is the best mission. Sijui mbona nasema hivyo. Yeah, mission ambayo umeona mko na shida sana, hiyo ndio mission ambaye iko na baraka yake.
Aha. Yes.
Na after this I think there is another level God is going to award us, kwa sababu wakati Ayubu alikuwa anafikiria mambo imemlemea, wakati alishinda ndiye akapata ushindi. Unajua hata wakina Charles wamekaa nje sana. Kwa hivyo hii shida yao ilikuwa imemea miguu sana, ilikuwa imeshika sana.
Twende, twende, twende mbele.
Kwa hivyo mimi najua leo kwa jina la Yesu Kristo
Okay. Yes.
tutashinda. Mi leo sina hata hasira yoyote, sababu already we have a clue.
Yes.
We have a clue.
Tuko na crew.
That clue is enough. The remaining,
Sio hiyo barabara nimeona hapo.
Nyuma.
We have a crew.
yeah, today hata sina shida na huyu ndugu yetu, sababu chenye imebaki sasa ni negotiation and other, hata kama itakuwa ngumu, but still we will catch up with it. Kwa hivyo we are just praying that may God stand with us and may God atuonyeshe kuna ushindi.
Ni ukweli. Yes.
Gari nini, vita kisirani, yeah.
Mr. James, Kwenye tunaenda bado iko mbele ama ni hapa nimeona tumepita?
Wewe, hebu enda pole pole.
Tumefika
Ni kama tumepita ama iko mbele?
Angalia hiyo saa.
mbele, sio hapo, usiangalie ni hapo, sio hapo.
Eh?
Mhm.
Mpaka hata yeye sasa anasema jui
Sasa wewe hujui na ni wewe ulitupeleka.
Si ndio, si niliwapeleka. Unajua sasa
Hii, na hii place ni mbali na Kitui.
mbali mbali,
Mhm.
na si hapa,
eh?
na si hapa. Unaona pale ukiingia, hata useme ni pale ukiingia, kuna venye unaona yeah.
Mhm. Mhm.
Mi naweza trace it kidogo tu.
Aha, so upande wa kanisa, no pain without gain.
No pain without gain.
And no gain without pain.
No gain without pain. Lazima uumie.
Hiyo inamaanishaje?
Ukiona baba yako ni jeshi ameenda wapi kwa vita, ukiona ameleta chakula kwa meza, kuna venye amefinywa.
Mm. Mhm. Okay.
Yeah, so hata sisi ukiona tumerudi na Charles,
Mhm.
wakina Bravo unasikia wanalia mguu, mimi naye unasikia nimeshapigwa.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So tuombe tu Mungu atende, tusipigwe tena, sababu Mungu ni Mungu.
Mhm. Mhm. Yes.
Yeah.
Tunapitia hapa, wewe enda mbele upitie hapo mbele sababu.
Oh, ni hapa.
Yeah. Yes. So we are very happy that God has done it, even though we've taken too long, we've used a lot of money, but God has done it.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay.
Asante.
That's good. Sasa naona tumeingia hiji ya Maram
Ni si karibu.
mpaka nikachanganyikiwa. Mm.
Kwenda pale
Yes.
wale watu msiwaonyeshe kama
Amen.
ati kama kuna ubaya. Wewe ndio unakaa na uongee na wao usikie.
Sawa sawa. Haya.
Sababu si uliona ile siku nyingine venye tulienda na bado wako na uchungu sababu tulikuwa tumeenda na huyo kijana wao. Na sini asiingize gari huko ndani. Ache gari huku kando, huku tu ni mbali kidogo. Sababu wanaweza kuwa wale umeona wale ni watu wazuri, wale si umeona ni watu tu wao ajali.
Hiyo nimemwambia gari haitaingia ndani.
We? Hey. Wewe chunga bio. Ama tuache
Hapa ni mbali.
hii gari hapa.
Mbali.
Haya, huku ni mbali sana.
Unajua hapa ni town, naona kama ni town, ama si town hii. Hii. Kwani Ukambani kunakuwa na mashamba kubwa aje wala?
Tunapitia hapa.
Tumefika. Si hapa dot. Karibu tukwame. Ile siku. We, hey. Mnaona tuache gari wapi watu wangu? Naona boma ndio ile. Na hatuwezi iacha kwa kichaka.
Si uingie nao mahali.
Ama nyinyi niwaeke hapa niifiche hapa nyuma.
Hata gari ukiweka hapa tu mahali na si karibu na nini sana.
Mr. Officer.
Gari uweka hapa.
Aweke hapa.
Kuna kivuli kwa hapa.
Hapa.
Hapo umepita.
Okay. Itabidi nigeuke.
Kama uweke pale hivi.
Chini ya ile
Usiweke, usipeleke huko karibu na weka hapa.
Hapa hivi.
Ukiwa umepinduka basi we. Ile mambo.
Si hapa iko sawa?
Si uweke gari ikiwa imeangalia huko kama za president.
Oh, za president.
Ukiwa kubaya
ya president.
Hii waganga wanajua president.
ni kuingia kutoka.
We,
Kukiwa kubaya ni kuenda hivi, si kurudi nyuma.
So waganga wanajuanga president.
Mi sio mganga.
umejipanga kabisa. Inakaa kama slippers za usherati.
Kukiwa kubaya, kukiwa kubaya hakuna kupinduka.
Inakaa ikiangalia mbele.
Hiyo matime hakuna, ni kuenda.
Wewe uko na maneno nasoma kwako.
Ni kweli.
Hey.
Pastor, hebu tuombee ka, tuombee.
I think wacha tuombe. Wacha tuombe tuone nini Mungu atatenda leo.
Mimi naona Mungu atatenda haki.
Mfalme wa wafalme, Baba wa majeshi. Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo.
Baba, asante kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu umetuokoa. We call the day blessed day, O Jehovah Jireh. Baba, the part of the story left, Jehovah, may you take over. Jehovah, chukua ushukani na utawale Yesu Kristo. Asante kwa safari njema. Asante kwa sababu Jehova, hata huku tumekuja hatujasikia kilio chochote. Najua utatenda kulingana na mapenzi yako. Jehova, after this, Baba, naomba utupe ushindi na wacha watu wajue wewe ni Mungu. Na hata kama utatupea ushindi, bado tutakuabudu because we don't worship you conditionally, we worship you because inafaa uabudiwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen. Amen. Thank you so much, Pastor.
Thank you.
Sawa sawa. So naona watu wangu, I think ni poa tuweze kufika pale na tuombe Mungu atupe njia, si ndio?
Thank you.
All in all. Yeah.
Commander.
Mungu tupe ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Bravo bana.
Bravo. Bravo ameboeka, sielewi shida ni nini.
Ongea kitu. Muongeleshe.
Bravo amekaokota. But all in all, yote itawezekana, si ndio? Tushukuru Mungu.
Katika sokoni umesema aje?
Jaduo, Jaduo, Jado, Jacom. Jacom. Jacom.
Wewe utanisaidia maji yako kidogo.
Inaitwa Jacom, Jaduo. Wow, love this man. Sawa sawa, yote yatawezekana katika
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart breaks.